Madness Music Producer, Spice Music. Yo, nimefanya baadhi ya kazi ambazo zimeenda. Nilianza na Lavalava, nifanya naye project zake zote zile za kwanza kati anatoka, kuanzia Bora Tuachane, Teja, Dede na hizi mbili za sasa hivi ambazo amefanya Tattoo na Kizunguzungu. Kwa mwaka 2018 tuna project nyingi. Kuna ambazo amefanya yeye Dash kama Dash solo artist na zingine ameshirikiana na wasanii wakubwa, na hisi muda ukifika Watanzania watapata nafasi ya kuzisikiza. Mi Lavalava yule mi ni mtu wangu, yani kwamba ni mtu ambaye nimemuinua, yani kabla hajajuliana na mtu yoyote. Mimi niko naye mtaani, au tuna historia yetu ndefu, tuko sio watu wa kuachana leo wala kesho. Na tayari tuna project nyingi tushazifanya, muda ukifika watu watazisikiliza.
Niaminie, mi mwingine sina tali na sikufunzwa mbaya tabia.
Tofauti wa Spice Music na studio ambazo amefanya nazo kazi ni ule userious wa kikazi, unajua? Kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya tu ile for love nini, kwa sababu tunapenda tunachokifanya, lakini sasa tumeingia kwenye management kubwa, tunaona kabisa vitu vinasimamiwa na vitu vinaenda.
Sikalili nazi ndo tamu ya wali, nani alisema mtoto kumwaga razi si wa kumumunya bali wa kutema. Kitu hiyo. Unaonaje?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Ungeingiza afu tuangalie mpangilio wake, afu tuangalie kipande gani kinabaki.
Eh. Ah, haina noma. Poa poa.
Ungeingiza hicho ulichokipata kwanza.
Sikalili nazi ndo tamu ya wali, nani alisema kutwa tu kumwaga radhi si wa kumumunya bali wa kutema.
Kitu
Kitu Usikalili nazi ndo tamu ya wali, nani alisema kutwa tu kumwaga radhi si wa kumumunya bali wa kutema. Kitu kabisa hiyo.
hapo ungeongezea kitu hapa, tukamilishe hii baadhi yote.
Ah, ayo binadamu. Okay. Binadamu damu bila damu ni sanamu, wapenda vitamu ona wanakuita mwana haramu. Ndimu mkate shombo, sio moja mbili wala tatu haikai, dodoki kwenye vyombo, mchecheto wa kukuta yani mlaghai. O mwana Murundi arena mukaise akujangula, wanakuita kama chachinja kipoti manyoya, eti kwangu ndo naringa wakati we boya. Haya haya haya, mputa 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 mputa, usinipeleke mputa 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 mputa, mputa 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 mputa, mputa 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 mputa, mputa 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 mputa, sio kisa kujuana.
Mwezi unaogopa, yani kutwa maseke, yani kutwa maseke,
Tumeua.
Sema nini ujue? Hapa nahisi kama tungefanya collab tukapata waves za mtu mwingine, itakuwa kitu kikubwa sana mzee.
Sasa unahisi labda anaweza kawa nani? Yaani hapa sasa unajua unahisi labda nani anaweza kaa.
Mimi nilikuwa napata feeling tukapata labda waves za mwanamke, unajua. Kwa sababu umezungumzia topic yako kwamba unazungumzia mwanamke. Sasa ingepatikana mtu ambaye anaweza kutetea hoja kwa upande wa mwanamke, ingekuwa kitu zaidi.
Kwa upande wake. Hivi itakuwa poa kama ikipati, yani kwamba akikaa mwanamke afu tunakuwa kama tunasemana hivi.
Ndio kitu kama hicho nataka kitokee. Hapo umeelewa point yangu. Mimi nataka kitu kama hicho.
Sasa hapa anakaa nani? Labda hapa atakuwa kae mtu wa taarabu.
Mtu wa taarabu.
Wala mashauzi shauzi wale.
Mtu soka si mtu wa taarabu tu.
Kama Khadija Kopa eh? Kama Khadija.
Unajua?
Au unaonaje kama DJ Kopa akikaa?
Tunaweza
Lakini Khadija Kopa muziki wa singeli.
Au mashauzi?
kumpata hata mtu wa Bongo Flava.
Au unasemaje? Akae nani?
Ngoja, ngoja, ngoja. Mimi na kitu kimoja hapa.
Tukapata hata mtu wa Bongo Flava.
Khadija Kopa hapana.
Hapa Jacob hapa. Unajua kuna mtu mmoja anajua sana. Unaonaje Ruby? Ruby?
Ruby.
Ruby lakini si kwenye game hayupo, ni kama anakuwa yupo hivi kwenye game sasa.
Ruby kakaa poa.
Ah, mimi naona kama City.
Ah ah.
Ah.
Hapana.
Ah ah.
Ruby kama kwenye game hayupo.
Au Nandi.
Sema mimi namsupport Nico.
Na mimi namuunga kiongozi hapa.
Unajua kama Ruby ana attention yake unajua, alafu kisitoshe sasa hivi hajasikika muda mrefu,
Ruby.
Eh, eh.
na tukifanya naye kwenye nyimbo moja.
Ila mimi si suggest Ruby bwana.
Hiyo ndio point. Kwa nini?
Au tungemweka Dayna Nyange.
Mzee babu mweke Ruby.
Ruby?
Sababu watu watataka
Ila kweli yule unajua anaimba lakini.
Ruby anaimba.
Ruby. Alafu kwa mashauzi.
Alafu mimi unajua sauti ya juu alafu naye Ruby akikaa tunatoa kitu. Ila kweli tufanye Ruby.
Anaimba. Tufanye tutafute Ruby.
Sasa una namba yake umcheki?
Una namba yake?
Namba yake mimi ninayo.
Inabidi tumcheki.
Mcheki.
Yo, Ruby. Poa, Madness, Monster. Music producer, tulifanya project fulani hivi umenisahau? Mambo vipi? Fresh. Sasa niko na jambo nataka tufanye hapa studio kwangu. Kuna mtu ambaye nipo naye nafanya naye kazi. Sasa tumefanya kitu au tunahisi kama tukipata wave zako nini itakuwa poa zaidi. Ni Dash wa nani alifanya nikoleze ile ngoma yake fulani hivi ile ndaenda. Yeah. Yeah, ni nzuri, nahisi kama ukitokea studio nini ukisikiza nahisi utaipenda. Mpaka nimekupigia wewe ujue nimekupoint. Ah, okay basi hamna noma basi. Poa.
Kwa jina anaitwa DASHIE, ni msanii mpya kabisa wa kizazi kipya. Ni msanii toka lebo ya Spice Music na inawakilisha Spice Music kama msanii wa kwanza ambaye niko hapa katika Spice Music. Naweza nikasema kwamba mwaka 2018 naweza nikasema kwamba ni mwaka wa mafanikio kwangu kwa sababu nimeanza na nyimbo yangu ya kwanza ambayo Watanzania walipokea vizuri sana, inaitwa Nikoleze. Nikaja nyimbo yangu ya pili ambayo inaitwa Kichelema, nao niko naandaa nyimbo yangu ya tatu ambayo inaitwa Mputa na nafikiria kufanya na msanii Ruby, ila kwa sasa bado tunaipika na tuko hapa studio bado tunazidi kuiandaa ili ngoma iweze kuwafikia Watanzania wote na waweze kupata mziki mzuri kutoka kwa Dash. So mwaka huu nimejipanga kwa sababu nawaandalia nyimbo kama hii na nahitaji kwamba Watanzania waweze kuipokea, na bado kuna nyimbo nyingi sana ambazo zitakuja. Kwa hiyo nawapenda sana watu wangu wa nguvu, tuko pamoja sana pamoja na watu wangu wa Global.
Mimi wananiita Mzee Baba, ni captain dancer official wa Dash. Niko chini ya Spice Music, nafanya kazi na Dash.
Kwa jina mimi wananiita Nali Delicious. Yeah, napenda kuita Nali Delicious. Ni dancer wa Dash. Nafurahi kuwa chini ya Spice Music kwa sababu ni kampuni ambayo inatulea vizuri as a family. Hawatuchukulii kama watu wa kawaida. Tunachukulia kuanzia Dash, managers, producer, ni watu ambao tunashirikiana kwa undani zaidi kwa mambo tunayofanya kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendana. Producer anapo make beat lazima na sisi tuwepo pale tuone kwamba hii beat je inafaa kuchezeka ili tutoe na sisi ushirikiano wetu pale. Pia Dash anapokuwa anatunga nyimbo lazima tuwe karibu, kama tuna mawazo ya kumpatia na sisi tunakuwa tunampatia. So that's why nakuwa happy kufanya kazi na watu ambao wanajali pia na mawazo yangu mimi binafsi kama dancer.
Usikalili nazi ndo tamu ya wali, nani alisema kutwa tu kumwaga radhi si wa kumumunya bali wa kutema. Binadamu damu bila damu ni sanamu, wapenda vitamu ona wanakuita mwana haramu. Ndimu mkata shombo sio moja mbili wala tatu haikai, dondoki kwenye vyombo mchecheto wa kuputa yani mlaghai. O mwana murunji alelwanina alena mukaise amujangula.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na mbili, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.